Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mnamo tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 5 za usiku huko maeneo ya Itumbi, tarafa ya Itumbi, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza, askari polisi wakiwa doria walikamata gari namba T 161 DGP aina ya Toyota Harrier mali ya Malema Marwa Maswi likiendeshwa na dereva ambaye hajafahamika mara moja. Wakati anakamatwa alitoroka, na wakati ilipopekuliwa gari hilo lilikutwa na madawa kulevya aina ya mirungi kiasi cha kilo 561. Hiki ni kiwango kikubwa sana cha madawa kulevya ambapo tunaamini kingeingia hapa mjini au sehemu yoyote ya nchi yetu ingeweza kuleta madhara kwa watumiaji wa madawa kulevya aina ya mirungi. Kwa sasa hivi tunafanya uchunguzi na mmiliki wa gari hilo ameshakamatwa na anahojiwa aweze kutuambia ni kwa nini aliruhusu gari lake litumike kubeba madawa kulevya aina ya mirungi. Na sheria ya madawa kulevya iko wazi, endapo itabainika wazi kwamba chombo chochote au nyumba yoyote itakayotumika katika biashara haramu ya madawa kulevya, basi chombo hicho kinaweza ikataifishwa au nyumba hiyo au hiyo container au hata gari, veso, meli au boti pia inaweza ikataifishwa kutokana na kujihusisha na madawa kulevya. Tuko sio tu kundi la wanawake, hatujafanya research, lakini waathirika wakubwa mpaka sasa hivi ni vijana wa kiume, japokuwa sasa wapo pia jinsia ya kike wanaanza kujiingiza kidogo kidogo, kundi ambalo zamani tunaamini kwa la watu waaminifu, wanawake. Kwa wanapojiingiza katika madawa kulevya, tunaona jamii inaanza ku decay au kuporomoka kwa maadili. Mikakati tuliyokuwa nayo ni ile ile ambayo tuko nayo kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya kutosha juu ya madhara ya madawa kulevya, lakini vile vile misako ya mara kwa mara haitakoma. Tutaendeleza misako hiyo na operation, lakini vile vile tutasimamia sheria na upelelezi wa haraka kwenye hili. Wajiepushe na matumizi ya madawa kulevya aina yoyote ile, yawe majani, tena majani makavu au mabichi haturuhusu, au madawa viwandani vile vile haturuhusu. Niseme tena na tena, yoyote ambaye atajihusisha na vitendo vya uhalifu wa umri wowote ule tutamshughulikia ipasavyo. Kwenye mambo haya serious, kwenye mambo haya muhimu ya usalama wa watu, hatutaangalia vitu vingine vyovyote. Tunachoangalia ni usalama wa raia, na wajibu wetu mkubwa ni kulinda raia na mali zao. Kwa hiyo kama mwananchi au mzazi wote anaona kwamba mtoto wake ni mhalifu, amwonye mapema kabla jeshi la polisi haijaingilia kati.